Karibu mtazamaji wa Teku Television katika kipindi chetu cha mahojiano ambapo leo tupo na Bwana Jackson Mwakaleja ambaye ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji. Tupo hapa tukizungumzia ni changamoto gani wanazokutana nazo wanafunzi au wanachuo zikawafanya wakashindwa kumaliza masomo yao. Karibu Bwana Jackson.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani kama ulivyonitambulisha hapo awali, mimi na changamoto chache tu ambazo na naweza niongee eh? Mimi na changamoto chache sana ambazo zinawakumba wanafunzi ambazo zinapelekea pia wanafunzi kuto kumaliza masomo yao. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa ada. Wazazi wanaposhindwa kuwatimizia mahitaji yao ya msingi hususani ada na hawapati kwa wakati, watoto huwa wanakata na wanafunzi wanakata tamaa na mwisho wa siku wanajikuta wana drop, wanashindwa kuendelea na masomo. Lakini changamoto ya pili ni umaskini. Umaskini wa kifamilia. Mzazi anaweza akamleta mtoto, anaweza akamlipia ile karo ya kwanza, lakini kadri siku zinavyozidi kuenda, mzazi huwa hatimizi wajibu wake kwa mtoto wake, kuto kumtimizia mahitaji yake ya msingi hususani ada. Hicho kitu kinapelekea watoto wafanye waache masomo. Lakini kitu kingine ni makundilika. Tumeona hapa chuoni mtoto anaweza kafika, kwa mfano mtu anaweza kafika, mtoto au mwanafunzi anaweza kafika akiwa na makuzi yake mazuri tu na malezi yake mazuri tu kutoka kwenye familia yake, lakini anapoingia chuoni anakutana na watu kutoka sehemu mbalimbali, anakutana na watu kutoka makundi mbalimbali. Mwisho wa siku anajihusisha na masuala ambayo inawezekana ulevi, kama mtoto wa kiume ulevi, kwa mtoto wa kike labda uzinzi, mtoto wa kiume pia uvutaji wa bangi na madawa ya kulevya. Haya yanapelekea kwa wanafunzi wengi kuacha shule. Lakini changamoto ambayo mimi naiona pia, changamoto ya nne ni mtoto mwenyewe au mwanafunzi mwenyewe kuto kujitambua. Kwa maana mtoto mwanafunzi ukishindwa kujitambua, ukishindwa kuelewa kwamba uko wapi, unatakiwa ufanye nini na kipi kinatakiwa kikuongoze wewe ili uweze kutimiza ndoto zako, mwisho wa siku unaenda kuadapt mazingira ambayo hayakuwa rafiki kwako. Kama nilivyoongea hapo awali, kama unaweza kujikuta unajiingia kwenye vitu ambavyo ni hatarishi, ambavyo vinaweza kukupelekea uache, uishie njiani au uache masomo. Mimi ni hayo tu machache, ndugu mtangazaji.
Kwa upande wako Bwana Jackson Mwakaleja, unadhani ni changamoto zipi, ni changamoto ya mtandao wa kijamii au mtandao wa kijamii inaweza ikaathiri vipi masomo kwa mwanafunzi?
Mitandao ya kijamii kwa kipindi hiki ina faida, ina hasara, lakini hasara zake kwa kipindi hiki ni kubwa sana. Naweza nikatolea mfano ndugu mtangazaji, wanafunzi wengi huwa wanatumia sana mitandao ya kijamii. Mfano kuna mtandao mmoja unaitwa sorry, naweza nikaongea kuna mtandao mmoja unaitwa ChatGPT. Yaani mtoto imefikia hatua wanafunzi saizi wengi huwa hawasomi. Mwisho wa siku wanaingia na simu kwenye vyumba vya mtaa, vya vyumba vya mtaa,
Mtihani.
Vyumba vya mtihani, na wanajikuta mwisho wa siku hawawezi kuwa busy sana kwenye kusoma, na matokeo yake wanafikia hatua wakiingia kazini ufanisi wao unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ina athari kubwa sana. Lakini kingine, watoto wanafunzi wanatumia mitandao ya kijamii vibaya kwa kujihusisha na masuala mazima ya kuingia kwenye picha za pornography, hususan hizi picha za X. Mwanafunzi usiku anaanza kutumia mitandao ya kijamii kujisomea au mchana, mwisho wa siku anaingia kwenye kutumia mitandao ya kijamii vibaya, hususan kuingia katika zile pornography, picha zile au X, picha za X, ni picha za ngono ambazo zinaweza kumpelekea mwanafunzi pia asiwe na kiwango kizuri sana cha ufaulu na ufanisi wake pia ukapungua.
Lakini pia mtazamaji, kama tulivyosikia maoni kutoka kwa Bwana Jackson Mwakaleja ambaye ameelezea ni changamoto zipi zinapelekea wanafunzi kushindwa kumaliza masomo yako. Nikirudi tena kwako Bwana Jackson, kwa upande wako wewe unaweza ukaniambia ni kwa namna gani msongo wa mawazo una mchango mkubwa kwa wanafunzi kuweza kusimamisha masomo yao au kushindwa kuendelea na masomo yao?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Msongo wa mawazo ni kitu ambacho ni kikwazo pia kikubwa sana katika masomo yetu, hasa hususani masomo hususani kwa mwanafunzi. Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, kwa mfano, naweza nikatolea mfano ndugu mtangazaji. Mtoto au mzazi Anaweza akashindwa kutimiza wajibu wake kwa wakati, kwamba simlipie ada, na ikafikia hatua kipindi cha mitihani wanafunzi wataingia kwenye chumba cha mtihani, lakini yule mzazi ambaye ameshindwa kulipia ada na mzazi wake anakuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Hata kama mzazi atakuja kumlipia ada kwa wakati unaofaa, mwisho wa siku mtoto hatakuwa na ufaulu mzuri sana mle ndani, kwa sababu kwanza anaweza akawa anafanya mtihani ambao ni special kwa kwake mwenyewe, anashindwa kuwa comfortable, kwa sababu mkiwa mnafanya mtihani, ndugu mtangazaji, wanafunzi wengi na wenzako wanafanya mtihani, wewe hujafanya mtihani, kisaikolojia tu lazima uathirike. Kwa sababu unaona kabisa mwenzangu anafanya mtihani, mimi sifanyi mtihani. Mwisho wa siku namjelea atakuwa na msongo mkubwa wa nini, wa mawazo ambao unampelekea badala ya kupata B anaweza akapata C, badala ya kupata A anaweza akapata B. Lakini kingine, msongo wa mawazo ni mbaya sana. Tumeona wanafunzi wengi, mheshimiwa nani, ndugu mtangazaji, wanajihusisha sana na mahusiano kwa kipindi hiki tulipo mashuleni. Sasa unakuta muda mwingine pia sana wanafunzi wa kike, wanafunzi wa kiume haina madhara sana kwao. Lakini wanafunzi wa kike tunafahamu, ndugu mtangazaji, akishapenda amependa. Mwisho wa siku akamkuta mpenzi wake ana mtu mwingine, ufanisi wake, mtoto wa kiume anaweza kawa ndio ufanisi wake vizuri tu, lakini mtoto wa kike anaweza akaathiriwa vibaya sana akiwa na, kwa sababu anakuwa na mawazo sana akimwaza mtu wake aliyemsaliti. Kwa hiyo inampelekea pia kurudisha nyuma maendeleo yake na kutofanya vizuri, ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni mahojiano ambayo tupo na Bwana Jackson Mwakaleja tukizungumzia changamoto wanazokutana nazo wanafunzi au wanachuo mpaka kushindwa kumaliza masomo yao chuoni. Nikija tena kwako Bwana Jackson Mwakaleja, unaweza kusema ni kivipi familia au marafiki wanaathiri vipi mwanafunzi kutoka kumaliza masomo yao?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Familia au marafiki, kama nilivyoongea hapo awali, familia inaweza ikaathiri kwa sababu mzazi mara nyingi sana, sio wanafunzi wengi wanategemea wazazi. Sasa unakuta mzazi amemtuma mwanafunzi shuleni, amempeleka mtoto shuleni, lakini akashindwa kumtimizia mahitaji yake ya msingi. Mwisho wa siku mtoto akajihusisha na masuala mengine, hususani masuala mazima ya uzinzi au masuala ya uasherati. Na mzazi muda mwingine pia anaweza akampeleka mtoto shuleni akiamini kabisa kwamba ada pekee au karo ya pango inaweza kufanya nini, ndio wajibu wake pekee, lakini kumbe mzazi ana wajibu wa kumtimizia mtoto swala zima la malazi, mavazi na chakula. Mtoto akikosa malazi, akikosa chakula, akikosa mavazi, inampelekea mtoto kuathirika au mwanafunzi kuathirika katika masomo yake. Lakini pia familia, amesema makundi,
Familia na marafiki,
marafiki. Kama nilivyoongea hapo awali kwamba mtoto anaweza akafika hapa chuoni akawa tabia yake tu njema tu, akafika chuo akakutana na wanafunzi wa sehemu mbalimbali ambao watoto tunafahamu ndugu mtangazaji kwamba kila mwanafunzi hapa ana huruka yake, ana tabia yake, lakini mwisho wa siku anaweza akajiingiza katika masuala makundi mabaya ambayo anaweza kampelekea kuathiriwa. Kwa mfano, mtoto anaweza kumpata rafiki ambaye sio mwema sana. Mtoto rafiki ambaye anaweza kampelekea akawa mlevi, rafiki ambaye anaweza kumpelekea akawa mzinzi au akawa muuni. Na kama mwanafunzi alikuwa sio mzinzi, akifika chuoni kupitia yale makundi au marafiki anaweza akampelekea. Nimeona hapa chuoni saa hizi kuna muda fulani mtu wanafanya zile birthday, nazo zile sio nzuri sana, kwa sababu kuna ushindani unaoendelea hapa chuoni kwa mwanafunzi. Mwanafunzi anaweza akawa anajikuta yeye hajafanya birthday, mwenzake afanya birthday, mwisho wa siku na yeye anaweza akajiingiza, rafiki yake anamwambia bwana, mimi chanzo nilipopata hizi hela za kufanya birthday nimepata kwa mtu. Mwisho wa siku mwana mtoto wa kike anaweza akajiingiza kwenye makundi mabaya, mwisho wa siku akashindwa kutimiza ndoto yake. Nashukuru mheshimiwa.
Tumalizie na una ushauri gani kwa wanafunzi au wanachuo ambao wanakabiliana na hizo changamoto?
Mimi na ushauri wangu kwa wanafunzi, kitu cha kwanza wanafunzi takiwa wajitambue. Wajitambue na nimelia sana kupenda watoto wa kike kwa sababu ndo wanaoathirika sana, ndugu mtangazaji. Mtoto wa kiume, ndugu mtangazaji, anaweza akaja na nguo hata tano tu akamaliza mwaka mzima na zile nguo tano. Kwa mtoto wa kike akijitambua, akijua yeye ni nani, familia yake inamtegemea na yupo kwa sababu gani, anaweza akatimiza nini ndoto zake na akamaliza masomo yake mazuri. Lakini ushauri wangu mwingine pia, wazazi au walezi watimize wajibu wao kwa watoto.
Kwa sababu wanachoamini wao kumlipia mwanafunzi tu ada peke yake inatosha, lakini kumbe mwanafunzi ana mahitaji mengi sana. Atahitaji anunue nguo za ndani, atahitaji apate chakula, atahitaji apate vocha kwa sababu hapa ni elimu ya watu wazima. Atahitaji apate pia muda mwingine pia laptop au simu janja ili iweze kumsaidia katika nini masomo yake. Lakini ushauri wangu mimi pia naweza nikatoa pia ushauri pia hata kwa serikali kwamba serikali inatakiwa iboreshe hivi vyuo vya kati kwamba mwanafunzi hata wa ngazi ya certificate aweze kupata mkopo kama anavyopata mkopo wa ngazi ya degree au bachelor, kwa maana kwamba tumetoka katika familia tofauti tofauti. Kuna wanafunzi wengine wanasomeshwa na wajomba, wazazi wao walishafariki, lakini akipata huo mkopo utamsaidia mwanafunzi kuto kujiingiza na tamaa na kupata nini haki zake stahili. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu mimi.
Asante mtazamaji, hatimaye tumefika mwisho wa kipindi chetu cha mahojiano ambapo tulikuwa na Bwana Jackson Mwakaleje, ambapo tulikuwa tunazungumzia ni changamoto gani wanazokutana nazo wanachuo mpaka zikapelekea kushindwa kumaliza masomo yao.
Nashukuru.
Langu jina ni ALIOISIA KOMBA. Hadi wakati mwingine, kwa elini.